Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya sita, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa anaandamwa na baadhi ya watu wakimsema, wakimkejeli na kuelekeza tuhuma ambazo hata za kumsingizia. Tukizungumza kama Waislamu, kwanza kuna fiqhi ya Muislamu katika wakati wa fitna. Ni wajibu wetu kama Watanzania panapotokea na fitna au katika kipindi cha fitna kama hizi za uchaguzi, ni vyema sisi tukayajua mambo katika uhalisia wake. Tusipoyajua katika uhalisia wake, tutaangukia kwenye lile kundi ambalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametukataza tusiwe kwenye kundi hilo. La takunu immaa, msiwe watu wa kufuata mkumbo, msiwe watu wa kubebwa na fitna, msiwe watu wa kubebwa na propaganda. Nyinyi kama Waislamu mnatakiwa kutafuta ukweli. Ndio maana maelekezo yote ya dini utakuta injaakum fasiqun binabai fatabayyanu an tusibu bijahalati fatusbihu ala. Kwa hiyo haya maelekezo yapo, yani Muislamu katika ulimwengu anaishi katika nuru, katika kila giza yeye yupo kwenye nuru, kwenye propaganda yeye anatembea na nuru ya maelekezo na miongozo ya dini yake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwa kweli kuijua vizuri hali hii ya kisiasa ambayo ipo sasa hivi, na hizi kelele, naziita kelele, utajua kwa nini naziita kelele, na hizi kelele nyingi ambazo zipo sasa hivi. Sasa bahati mbaya sana, wanaopiga kelele wenyewe wanasahau kwamba katika moja ya kanuni za kijamii zilizowekwa na muumba wetu ni kwamba haikubaliki na haitotokea ukawadanganya watu wote kwa wakati wote. Hii ni kanuni, haitotokea. Ni kanuni ya kijamii, haitatokea na wala usiote kwamba itakuja kutokea, na haijatokea, kwamba wewe unaweza ukawadanganya watu wote kwa wakati wote, ama utawadanganya baadhi ya watu. Tena hao hata baadhi ya watu wenyewe unawadanganya kwa baadhi ya wakati, lakini wale watu wale wale baadhi ya watu hautaweza pia hata wao kuwadanganya wakati wote. Unaweza ukawadanganya watu wachache kwa wakati fulani, lakini kuwadanganya watu wote haitowezekana, na kuwadanganya watu kwa wakati wote haitowezekana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wale ambao wameandaa propaganda za kuondosha utulivu katika nchi, wale ambao wameandaa propaganda za kuitia rehani amani yetu ya nchi yetu, wale ambao wanataka kuvuruga mambo, wanatumia propaganda ambazo zenyewe zinahukumiwa na kanuni hii ya kijamii kwamba sasa jamii inauona uongo wao.
Na kuona uongo wa hizo fitna, propaganda, kelele haihitaji rocket science, haihitaji sayansi ngumu ili uweze kuona ule uongo. Ndio imamu wangu hapa wakati ananikabidhi maiki akasema, kwani huyu anayetoka leo akasema mambo hayaendi sawa, yeye haoni kama mambo yanaenda vizuri, anauona uhuni tu kwa lugha aliyozoea yeye mwenyewe. Huyu kuna wakati huo anaoita uhuni ulikuwa ni uhuni uliokubuhu, usiokuwa na kipimo, usioelezeka. Mbona yeye alikuwa ni sehemu ya watoa maamuzi wa wakati huo, na wala hakusikika popote pale akilaumu juu ya ule uhuni unaofanyika, akipiga kelele kupinga mauaji ambayo yalikuwa yakiendelea, mauaji ambayo hata vyombo vya kimataifa vilikuwa vinailaumu nchi yetu. Na kuna watu tuko nao hapa hapa Tanzania, kuna watu hawa wahuni namba moja wenyewe duniani wamewakataa, hawakubali, na sijui kama wanaruhusiwa kukanyaga kwenye hiyo ardhi mpaka leo. Wakati huo uhuni uliofanyika wakati huo Marekani, kuna watu walisema huyu bwana hapana, sisi hatumtaki, hakanyagi kabisa, marufuku. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama Waislamu, kama tulivyozungumza kwenye hutuba yetu, tunahitaji sisi kama Waislamu na hata wenzetu wasiokuwa Waislamu kwa nafasi yao ya ubinadamu, tunawaasa, tunazihusia nafsi zetu na kuwahusia wenzetu Waislamu na wenzetu ambao sio Waislamu, Watanzania wenzetu wenye utu na maadili mema, wenye sifa ya ubinadamu, basi wazijue nafasi zao katika hali, katika wakati ambapo unaona kabisa kuna watu wamejiandaa kuondosha utulivu, kuna watu wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu kwa kutumia hoja ambazo zinaweza zikabeba ukweli fulani na uongo mwingi, ukatumika ule ukweli, asilimia ndogo ya ukweli, kuhalalisha ule uongo uliopandikizwa. Basi wawe macho, wawe macho, wajiulize, kwani wao nafasi yao ni ipi? Nafasi yao ni ya kushabikia uharibifu au nafasi yao kutengeneza? Hao ambao wanatoka nje leo kuzungumza na kuzua taharuki, wakiwa wao walikuwa na nafasi ya kuyazungumza hayo kwenye meza za kujenga. Je, kweli wamekusudia kujenga? Mke ndani ya nyumba hajawasilisha malalamiko yake kwa mume, akatoka mtaani na kuanza kutangaza ubaya wa mumewe. Mume wangu mbaya, hii ndoa hii changamoto tu, ningepata ndoa nyingine ningeondoka. Au anadai talaka kwa matangazo, anataka kutoka kwenye ndoa. Kweli huyu anadai talaka? Kweli anadai talaka huyu mke? Au anakusudia kumdhalilisha yule mume?
Sasa mwenye macho haambiwi tizama, na mwenye akili haambiwi pembua, bali kila linalomfikia analitizama, analiangalia, anajua hapa kuna jambo limejificha nyuma yake. Hapa unapomwona mke anatoka hadharani na ameweka bango, nataka talaka. Ala, sasa kaolewa na watu wote, sasa huku nje kaweka bango, anatembea na bango, nataka talaka, ndoa nimeichoka. Uwe macho, ujue huyu mke kuna shida, kuna shida kwenye huyu mke. Hatusemi kwamba yule mume anayedaiwa talaka hana matatizo, lakini huenda tatizo la mdai talaka ni kubwa kuliko tatizo la yule anayedaiwa talaka. Na huo ndio ukweli wa mambo. Hakuna serikali hata moja duniani ambayo haina malalamiko kwa wananchi wake. Haipo. Haipo. Iko wapi? Hao Marekani wenyewe wanaodai kwamba wao ndio wafuasi, ndio waumini wa good governance, tunaona maandamano nchini kwao, hatuyaoni? Tunayaona. Tunayaona. Sasa je, zikiwepo dosari, namna yake ya kurekebisha ndio hii ya kutukana watu na kukejeli watu, kumtukana rais na kumkejeli rais na kumpakazia rais? Ndio utaratibu wenyewe huo? Huo sio utaratibu. Wajibu wetu katika ulimwengu huu wa kisiasa tulionao, huu ulimwengu huu wa kisiasa tulionao, kwanza ni kupokea taarifa kwa jicho la upembuzi. Kupokea taarifa kwa jicho la upembuzi. Huu ni wajibu wa kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Mtanzania ambaye yuko makini. Katika wakati wa uchaguzi ni wakati ambao lolote linasemwa, chochote kinasemwa. Pokea taarifa kwa jicho la upembuzi, ichambue ile taarifa inayokufikia. Fatabayanu. Kwetu sisi Waislamu ni maelekezo ya dini, kwa wasiokuwa Waislamu tunaoelekeza ni maelekezo ya kijamii ambayo yanaiacha jamii salama. Siku jamii itakapokuwa haichuji katika yale yanayosemwa, hiyo jamii itaingia kwenye maangamizi makubwa sana. Ni sawa sawa na leo watu waende kwa mpiga ramli, yule mpiga ramli katika kutaka kuchukua pesa, nasema huyu bwana karogwa na jirani yake. Sasa ujanja wa mpiga ramli, anajua kwamba katika majirani ambao wanaishi na mgonjwa yuko jirani mmoja mzuri sana, ana tabia njema, basi yule ndo anavikwa bango. Sasa kuna jirani yako mmoja yupo karibu sana na wewe, huyu bwana anapenda sana kujipendekeza, anapita kuna kusalimia na nini, jirani huyo hakosekani. Sema basi huyu ndo mbaya wako namba moja, huyu ndiye anayekusudia kukuua. Hebu niambie, kama akili haijachanganya, maamuzi yatakayochukuliwa pale ni makubwa sana. Anatoka mtu pale anasema, sasa kabla yeye hajaua ndugu yetu, yeye kwanza atangulie kaburini. Ndio mambo tunayoyasikia huko mtaani. Sasa hiyo ndio hali tulionayo. Wapiga ramli ni wengi. Kuna wapiga ramli waendao polepole na kuna wapiga ramli waendao kasi. Hawa wapiga ramli kuweni makini nao. Na kuna jambo moja tulieleze,
Kina mama, sauti zenu zinafika huko mbele, tafadhalini shusheni sauti.
na kuna mambo haya tunazungumza kwa masikitiko makubwa sana.
Lakini wala tusiyapokee kwa ushabiki tukawachukia wasiohusika. Kuna baadhi ya watu wanawachukia wengine kwa sababu ya imani zao, baadhi ya watu. Na ukiangalia hata ule mfumo wa hawa wapiga ramli tunawasema, kuna kitu fulani utakiona, mbona hawa wote ni wa upande mwingine? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, mbona hili linajitokeza kila kiongozi wa nchi anapokuwa Muislamu? Mbona kila kiongozi wa nchi akiwa Muislamu ndio wapiga ramli yao wanajitokeza? Anapokuwa sio Muislamu mbona hawajitokezi? Hivi tuulizane jambo moja tu. Wakati ule nchi yetu hata harakati za vyama vya kisiasa vya upinzani zilikuwa zimewekwa lock up. Sio tu lockdown ile ya corona ya wanadamu, mpaka vyama, shughuli za vyama vya kisiasa vya upinzani vilipigwa lock up. Kuna kielelezo kingine kuliko hicho cha kwamba hapa mambo yalikuwa sio sawa, lakini wakati huo wapiga ramli wapo kimya, wapiga ramli wapo kimya. Subiri sasa taifa letu lipate rais Muislamu, wapiga ramli wote utawaona, utawasikia, mabaya yote yanaelezwa. Wakati ule mwingine sio kueleza mabaya, wakati huu mwingine wa kueleza mabaya. Hili hatuelezi katika namna kutia chuki dhidi ya watu wa imani nyingine. Sisi Waislamu maelezo ya dini yetu yako wazi. Kwanza, kitabu chetu cha Qur'an kinatueleza Wakristo wa kweli, latajidunna ashadda an-nasa mawadatan alladhina qalu nahnu inna nasara. Utawaona watu wenye mapenzi makubwa, mahaba makubwa kabisa kwenu nyewe Waislamu ni wale waliosema sisi manaswara. Sasa Muislamu anaanzaje kumchukia Mkristo? Muislamu hana chuki na Mkristo bwana. Sawa? Tunasema haya kutoa indhari kwa baadhi ya Wakristo ambao wanataka kupandikiza chuki, yaani Waislamu wawachukie Wakristo. Hapana, haiwezekani. Sisi tunawalaumu tu wale Wakristo wachache ambao wanawachukia viongozi wakuu wanapokuwa Waislamu. Sio Wakristo wote wana hayo mambo. Wakristo wachache kabisa ambao wanataka kuwapaka matope Wakristo wengine, Wakristo wazalendo, Wakristo wazuri ambao Qur'ani imewasafisha ikasema utamuona Mkristo mzuri, Mnaswara mzuri ni yule ambaye anampenda Muislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunawajua Wakristo, Wakristo wazuri ni wale wanaopenda Waislamu. Kitabu chetu hakijapata kusema kitu ambacho kikatiwa wasiwasi, iwe mambo ya kisayansi, iwe mambo ya kijamii, iwe mambo ya kielimu. Hakuna jambo kwenye Qur'ani ambalo limekuwa proved wrongly, halipo. Moja katika hayo mambo ambayo huwezi kuyaprove wrong ni pamoja na huu ukweli kwamba Mkristo wa kweli anampenda nani? Anampenda Muislamu. Kwa hiyo hawa Wakristo ambao wanaonesha chuki kwa viongozi wanapokuwa Waislamu, hawa ni Wakristo wa mchongo. Hawa Wakristo wa kimchongo, hawa Wakristo wa mchongo.
Wakristo wa mchongo. Lakini Wakristo wa kweli bana hawana uadui na rais akiwa Muislamu. Wao wanachoangalia ni uzalendo na kuangalia maendeleo ya taifa lao. Wanakuwa waaminifu, wanakuwa watiifu. Wakitaka kusema mabaya ya serikali, basi wana namna mzuri ya kusema kwa maana, kwa makusudio ya kujenga, sio ile namna ya mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa na mumewe anaweka mabango ya kudai talaka. Sasa hivi sasa umekuwa watu wote, hujaolewa na watu wote wewe. Wewe umeteuliwa na rais kushika wadhifa fulani. Sasa unapotaka kuacha ule wajibu ulioteuliwa, ni swala la mabango hilo eh? Ha? Kwani uliteuliwa na watu wote? Ha? Sijui naeleweka. Hamuoni imekaa kaje? Kweli kinachokusudiwa ni kujiuzulu. Kweli kinachokusudiwa ni kujiuzulu kweli? Kinachokusudiwa sio kujiuzulu. Kinachokusudiwa ni kuchafua hali ya hewa. Kuchafua hali ya hewa. Sasa wajibu wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wazalendo sio kushabikia ule uchafuzi wa hewa, wa hali ya hewa. Wao ni kupiga miski na perfume kuondoa ile hali ya hewa chafu ili mambo yakae vizuri. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunazihusia nafsi zetu na kuwahusia wenzetu katika nchi yetu hii ya Tanzania kuwa watulivu, kuwa wasikivu, kuwa wazalendo, kuwa mbele katika kutengeneza na sio kuwa sehemu ya takataka zenye kuzolewa na mapovu yanayopita. Watu wanadamu wamekirimiwa, wanadamu wamefadhilishwa, wanadamu ni viumbe wa mkakati, wameletwa katika hii dunia kwa ajili ya kutengeneza. Penye uharibifu wao wanatafuta kutengeneza, sio wanatafuta kuongeza ule uharibifu. Lakini la pili, yapo mafundisho katika huu wakati tunaokwenda nao, tunaona chama kikubwa kinachoongoza nchi kimetoa majina ya wale ambao wameteuliwa katika nafasi mbalimbali, na kwenye baadhi ya maeneo kuna taharuki kubwa kabisa. Waislamu tusiwe sehemu ya hiyo taharuki, tuheshimu maamuzi yaliyotolewa. Yaani mimi mwenyewe ni muhanga, au sio bana? Ni muhanga, lakini naheshimu maamuzi yaliyotolewa. Hakuna haja kuleta vurugu, hakuna haja kuleta fujo. Uongozi unatoka mbinguni, au sio bana? Unatoka mbinguni. Kama kuna tatizo lifikishwe katika namna iliyokuwa bora, katika sura ya kutengeneza, wala sio kuchafua hali ya hewa. Kwa hiyo katika namna yote ile, sisi tusiwe kwenye mkumbo huo, sisi tuwe kwenye kundi la kutengeneza. Wameachwa watu wazuri, wamechukuliwa watu ambao tunaona wabovu, basi tutafute katika wale wabovu, tumtafute mmoja ambaye ana unafuu katika ubovu twende naye alafu tutafute namna mzuri ya kuweka mambo sawa. Ya kuweka mambo sawa. Tunatamani na sisi Waislamu kama tulivyoona wenzetu wa Kristo katika huu uchaguzi wana maprofesa 10 na ngapi kwenye Chama cha Mapinduzi, wale walioteuliwa. Hili ni funzo kwetu sisi kama Waislamu, na sisi msimu ujao tupeleke the best of our people, the best of our people. Sio tunawaficha huko vyuoni madokta na maprofesa, alafu kwenye siasa tunawaleta watu wa kawaida. Tulete na sisi maprofesa, tulete na sisi madokta. Wakikatwa au madokta tunawaleta Na sio kukatwa kwenye chama tu hatuna kitu kukatwa. Hawajateuliwa, hawajakatwa. Madokta wetu tukawapeleka, hawajakatwa, hawakuteuliwa. Kama hawakuteuliwa, itakuwa sisi tumetekeleza nini? Tumetekeleza wajibu wetu. Nieleweka vizuri eh? Yaani sisi tulileta watu wazuri, sawa, lakini vyombo vinavyohusika na kuchakata kwa vigezo ambavyo wao wanavijua, ndio shida yenyewe iko hapo. Wao wana vigezo kule na sisi huku vigezo bila tuvijui. Kwa vigezo wanavyojua wakakata wale wasomi wetu, sawa. Itakuwa sisi tumetekeleza wajibu, hakuna sababu ya lawama. Lakini kwa kweli wenzetu wametufundisha, wamepeleka maprofesa na wameteuliwa maprofesa zaidi ya 10 na kitu kwenye mitandao yetu. Tumekuwa tukirushiana, tusiishie kurushiana tu. Safari ijayo hii kurushiana iwe sehemu ya kujipanga. Safari ijayo tujipange katika namna iliyokuwa bora zaidi, madoktori wetu, maprofesa wetu na tuwapeleke, lakini pia tuhamasishane. Mimi mwenyewe nishapata hamasa, shekhe imamu wangu, na kuahidi inshallah safari ijayo naingia nikiwa profesa tayari inshallah biidhnillahi taala. Ile pale mimi ni funzo nimelipata na wala siko mbali mimi kwenye uprofesa biidhnillahi taala. Tafanya juhudi za makusudi ili na nyinyi muwe mmeingiza maprofesa kama sehemu ya watu wenu ambao pia ni watu wa taifa hili. Wala hatusemi kwamba wale maprofesa walioingizwa sisi sio watu wetu, ni watu wetu, sio Tanzania wale ni watu wetu wale. Kama tulivyosema kwamba sisi tunaishi Tanzania, Tanzania ambayo tunaishi sio nchi ya Kiislamu. Sio nchi ya Kiislamu. Ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria, taratibu ambazo sio za dini. Kwa hiyo hawa maprofesa tunawazungumza, tunazungumza kwa maana ya tukizungumza kama Waislamu, tukizungumza kama Waislamu. Lakini tukizungumza kama taifa, manake tunasema kwamba tunawapongeza wale maprofesa waliothubutu kutia nia na wakapata baraka za vyama vyao kupigiwa kura na wananchi, na wananchi waoneshe ile uadilifu. Manake huko kuna wengine wametia nia na hata darasa saba yenyewe hawajamaliza, huyu akakae kwenye bunge la Tanzania naye akatunge sheria. Sasa ni mambo ambayo yanafahamika. Kwa hiyo watu wachaguliwe kwa kweli. Elimu ni kigezo mama. Elimu na uadilifu. Uadilifu ni vigezo viwili mama ambavyo haviachani. Kuna pahala ambapo ukiacha elimu, uadilifu peke yake haufai. Yaani sawa, huyu anaitwa profesa mwenyewe mbona hamna kitu, sawa, lakini hii ni fani ya udaktari. Sasa mchukue mtu mwadilifu sana, kutibu hawezi, utampa kwa sababu tu ya uadilifu wake? Huwezi kumpa. Kwa hiyo sehemu ile bado kigezo cha elimu kitasimama kama kigezo namba moja, lakini inapendeza sana vikikutana hivi vigezo viwili, elimu na uadilifu. Uadilifu umebeba uaminifu, uadilifu umebeba uzalendo, uaminifu umebeba ukweli, uaminifu umebeba tabia zote njema. Kwa hiyo ni wajibu wetu, tunajifunza kutokana na haya yanayoendelea. Tupeleke watu wazuri, lakini mwisho wa yote kama tulivyosema, tunahusiana katika kusubiri, tunahusiana katika kubaki kwenye nafasi zetu za kutengeneza, nafasi zetu za kutengeneza, sio nafasi za kuharibu, kuwashabikia wanaoharibu. Sisi hatupo kwenye kushabikia wanaoharibu. Usipoweza kutengeneza, bora ukae kimya. Usipoweza kutengeneza, bora ukae kimya, lakini sio uwashabikie wale ambao wanaleta uharibifu. Wapiga ramli ni wengi, na tuwe makini sana na wapiga ramli.
Watatueleza mambo mengi matamu yanayofanana na ukweli, lakini tukikaa vizuri tunaweza tukauona ukweli. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu mwenye akili timamu na uadilifu ambaye hawezi kuona mchango wake kwa hili taifa. Kwa muda mfupi sana aliokalia hili taifa, amelitoa hili taifa machakani kwenye lockdown, akalirudisha kwenye ulimwengu wa kimataifa. Sasa linakimbiliwa, watu wote wanataka kufanya mambo yao makubwa Tanzania, wanataka kufanya biashara na Tanzania, wanataka kufanya utalii na Tanzania, wanataka kufanya mambo yao, wanataka kufanya ardhi ya Tanzania kuwa ni ardhi ya kufanya mambo yao ya kimataifa. Ili nani asiyeliona haya? Ndugu zangu, sasa hivi kero ya foleni hapa Dar es Salaam, malori. Hivi tunajua kwa nini kuna foleni kubwa malori? Ni kwa sababu ya DP World. DP World, uwekezaji wa bandari ambao ulipigwa kelele na wapiga ramli. Wapiga ramli wakapiga ramli za mbali, bandari zote zitachukuliwa, zote zitauzwa. Wapiga ramli hao wabaya, wapiga ramli wabaya, wakapiga kelele tena kwa vipaza sauti vya bunge, wengine vipaza sauti vya media mbalimbali. Sasa bwana, bandari ile baada ya uwekezaji, faida inayopatikana huwasikii wapiga ramli wakizungumza. Moja ya faida, ndio maana unaona malori mkusanyiko umekuwa mkubwa, mzigo haukai tena bandarini. Ala, sasa wapiga ramli wako wapi? Semeni basi kama ramli yenu ilikuwa sio sahihi. Bwana, pale kwenye ramli pale tulichemka bwana. Kwanza bandari zote hazijachukuliwa. Bandari ya Mtwara iko, bandari ya Lindi ipo, Bagamoyo ipo na mkataba Hata hapa ni magati 8 tu. Haya, iko wapi ile ramli ya bandari zote zinauzwa? Sasa kwa haya yote, jiji la Dar es Salaam linafumuliwa kote kote unakokwenda, na matengenezo ya barabara yanaendelea. Kila unakoenda kumekucha, kumechangamka. Dodoma ndio hiyo inafumuliwa tena upya, SGR ndio imekamilika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi anachoongoza huyo rais wanayemtukana na kumkejeli imeweka sasa SGR mpaka Mwanza, SGR mpaka Dodoma. Ilani ya chama 2025 mpaka Kigoma SGR 2025 2030. Wapiga ramli bwana, wapiga ramli wabaya sana. Wapiga ramli. Basi haya yote hatuyaoni. Kwa hiyo jamani, hebu tuweni wa kweli, sawa sawa. Sisi tunazungumza na tunawahusia Watanzania wenzetu wawe wazalendo, wawe wa kweli, wawe waadilifu. Hata kama mtu ni wa imani tofauti na wewe, hata kama mtu ni wa ukanda usiokuwa wa kwako, hata kama mtu ni wa kabila lisilokuwa la kwako, lakini tuwe waadilifu. Hii nchi haiwezi kuongozwa na watu wa ukanda mmoja tu, haitotokea hivyo. Tuwe waadilifu. Hii nchi haiwezi kuongozwa na watu wa imani moja tu, haitatokea hivyo. Na mfano mzuri sisi Waislamu, angalia viongozi wetu wakubwa wa kitaifa, mufti wetu amekuja rais Muislamu yuko naye, amekuja rais asiyekuwa Muislamu yuko naye. Nani ambaye anaweza kutia shaka uswahiba wa mufti wetu na rais wa serikali ya awamu ya tano ambaye hakuwa Muislamu? Nani anaweza kutia mashaka? Hakuna. Sasa na viongozi wengine wa imani nyingine waige mfano huu mzuri. Akija kiongozi kikatiba, huyu ni kiongozi kikatiba, basi tupoze vifua vyetu, tumpokee, tumpe ushirikiano. Yale mazuri atakayoyafanya faida yake inarudi kwa Watanzania wote.
Au sio? Kwa Tanzania wote, wala sio kwa watu wa imani ile tu peke yao. Hapana. Kwani kuna jambo gani rais wa nchi yetu amefanya la watu wa imani yetu tu? Bali sisi Waislamu tungekuwa ni watu wa kulalamika hivyo, tungelalamika, tungemwambia Mheshimiwa Rais, bwana wewe mbona kwenye makanisa tunakuona kufungua, lakini juzi tumekuita pale chuo kikuu cha Waislamu, eh? Si tungesema hivyo? Lakini sisi tunajua kwamba huyu ni mtendaji wa serikali, majukumu yake ni makubwa, majukumu yake ni mengi. Anapoenda kwenye uzinduzi wa kanisa anaenda kama kiongozi wa serikali, au sio bwana? Kwa hiyo tuweni wazalendo wa kweli. Hii nchi ni nchi yetu sote. Hii nchi haitakuja kuwa ni nchi akikaa mtu wa ukanda fulani akawa ni rais wa ukanda. Akikaa ukanda huu, akikaa ukanda ule, akikaa wa imani hii, akikaa wa imani ile, akikaa kabila hili, akikaa kabila lile, huyu atakuwa ni rais wa Watanzania wote. Tumpeni ushirikiano. Jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.